President wa Malawi leo ameenda home. Ameenda home. Na huyo president alikuwa tu pastor kama huyu wenyu. Na huyo president alikuwa na huyu wenyu, like walikuwa hivi hivi. Unajua Biblia inasema there's a season for everything. There's a season to come into office and there's a season to walk out of the office.
Niko na ujumbe mzito sana kwa wale wangwana wa two term, manake kuna majamaa hapa nchini Kenya wanajiona sukari sana, yaani wao hawataki kuelewa kwamba Wakenya wanasuffer. Kitu peke yake wanashinda wakishout ni two term. Nataka niwapeleke Malawi. Tunapozungumza sasa hivi Malawi, yule rais ambaye alikuwa ameteuliwa pale Malawi ambaye anafahamika kama Lazarus Chakwera. Lazarus Chakwera kabla aingie kwenye uongozi alikuwa anazunguka kwa makanisa, alikuwa anasoma Bible, alikuwa anahubiri mpaka analia, anazungumza na ile roho ya huruma, anazungumza kama orphan. Unajua mtu wakati anataka sympathy anazungumza na huruma, anaongea kama orphan, anaongea kama mtu ambaye hajawahi kula siku kadhaa, ndio mumhurumie, mumchague. Na ukweli wana Malawi wakamhurumia, wakamchagua, wakampatia kiti, akaingia pale akashindwa na kazi completely. Kitu ambacho kimefanya amepelekwa nyumbani ni kwa sababu ya economic ameshindwa kufanya economy ya hiyo nchi iweze kuinuka. Kwa hivyo economically amefail completely. The same thing ambayo William Ruto anafanya hapa nchini Kenya ya kuita watu State House na kuwapatia pesa ni the same same thing huyu muungwana wa Malawi ambaye anafahamika kama Lazarus Chakwera alikuwa anafanya pale. Manake unajua ikifika mahali ambapo rais ana dish out money carelessly bila kujua hiyo pesa inatoka wapi na inaenda wapi, basi lazima uchumi wa nchi utaweza kuharibika. Sasa mwenye amempeleka nyumbani ni mjamaa ambaye anafahamika kama Peter Mutharika. Peter Mutharika ameweza kumfanya Lazarus Chakwera kuwa bwana one term. The same same thing hapa nchini Kenya, nataka niwahakikishie na wale ambao mna watch hii video, watch hii video na mtakuja kuniambia wakati kura itapigwa. William Ruto lazima atakuwa one term, kwa sababu amejaribu mbinu zote za convince Wakenya kwamba anafanya kazi, imeshindikana. Ila kitu peke yake imebaki sasa hivi ni kwamba ameweza kuanza kuwahonga Wakenya. Kuita watu State House na kuwapatia pesa, hiyo ni hongo. Kitu ambacho anafaa kufanya ni kutafuta mbinu vile Wakenya wenyewe watakuwa wanajitengenezea pesa zao bila kuitwa State House na kupewa shilingi 2,000, kupewa shilingi 10,000. Mwalimu mzima anaitwa State House anapewa shilingi 10,000 na anapiga makofi, ana smile mpaka unaona meno yake yote mpaka sijui canines whatever zinaonekana. It's very shameful. Na kwa wale viongozi wa KNUT kina OU na wengine, shame on you. Shame on you. Nyinyi ndio Kenya inategemea na nyinyi ndio mnaleta aibu kwa kupeleka walimu State House na kupewa pesa. Instead mwambie rais ukweli kwamba uchumi wa nchi ya Kenya unazidi kuzorota. Kampuni zinazidi kufunga zikihamia nchi za jirani. Sasa hivi tunapozungumza, zaidi ya kampuni 10 international companies zimefunga, zimeenda Tanzania, zingine zimeenda Rwanda, zingine zimeingia Uganda. Alafu nyinyi mnaitwa State House pale, mnakuja kutuambia nini hapa? There's nothing you are telling us. The only thing you are doing ni kupokea hongo ili muweze kuuza nchi ya Kenya kwa miaka mingine 5. Lakini kwa sababu Wakenya ni waerevu, that one is not gonna happen. William Ruto must go home. The only agenda ambayo watu wa upinzani wako nayo na itaweza kusaidia hii Kenya ni William Ruto aende kwanza, and then from there tuanze kuzungumza stories zingine. Kwa hivyo wale ambao wanajicomfort na mambo ya two term ni kwa sababu tumbo zao zimeshiba. Na kitu cha ajabu na watu wa Kenya Kwanza pamoja na watu wa UDA ni kwamba anafikiri kwamba yeye akishashiba wenzake pia wameshiba. That is a very wrong perception. When your stomach is full, that does not mean that your neighbor's stomach is also full. You must make sure that kila mtu ameweza. Okay, hatusemi kwamba rais ni responsibility ya rais ku make sure kwamba kila mtu amekula, hapana, but let him create conditions necessary for people to eat, for people to get something on the table. Sasa hivi William Ruto angekuwa anang'ang'ana vile anafungua kampuni mingi, ana invite investors wakuja hapa Kenya wafungue kampuni mingi. Kumbuka kwamba when a company employs like Let's say 1000 people. 1000 people wako na watu, wako na familia nyuma yao wanawaangalia. Wengine wako na wazazi wazee, wengine wako na mandugu na madada, watawasupport in one way or the other. Kwa hivyo through these 1000 people ambao a single company has employed, utapata like another 10,000 people wana benefit kutoka kwa hawa jamaa. So that is the kind of politics we want. We don't want politics where you are inviting people and you are giving them money. That is very bad. Mimi ni Mheshimiwa Don Rogers.
Breaking news.
Breaking news.
One term.
One term.
Breaking news.
Breaking news.
One term.
One term.
President wa Malawi ameangushwa one term. Na mwenye amemwangusha anaitwa Peter, hiyo majina ingine sijui, lakini anaitwa Peter.
Yes.
Amemwangusha one So hiyo imeconfirm kitu moja,
Peter Mutharika.
One term is real.
that one term is possible, si ndio?
Yes.
Hata Kasongo abweke bado ni one. Hata Kasongo aende Mombasa sijui a promise nini, bado ni one. Hata atukane kina Gachagua bado ni one. Hata aache kutuabduct bado ni one. Hata afanye nini, hata ulete bibi yako bado ni one. Na si ni one term?
Hata akiweka
Na tumeconfirm ni one term.
One term.
Na si ni one term?